Sijakuelewa, ina maana anataka mlale wote?
Mimi sitakuelewa, ila tu imenishangaza na sijapenda.
Unajua hao muda mwingine hao waganga wapo ambao wa kweli na wapo ambao magumashi, wengine wakorofi wakorofi hivi. Hapa cha msingi kumpeleka hospitali tu.
Hospitali?
Eh.
Alafu akisema ugonjwa hauonekani uko sawa?
Basi shida iko wapi? Tunazoea tu kuishi naye namna hiyo kwa sababu tutachukulia tu kama uzee ndio umekuwa hivyo. Ni kama yule bibi yule.
Bibi gani?
Sio yule bibi yule ambaye watu kwenye ile boma kule wanamchukulia kwamba wanamtania, wanajua kama chizi, wanamwona kama ana wazimu hivi.
Subiri. Kwa hiyo unataka kuniambia babangu mimi atakuwa akitaniwa taniwa akichezewa na watoto kama yule bibi unayemwongelea?
Tima. Tima.
Yeah.
Devi ni mtoto wangu, ametoka kwenye tumbo langu na ninagalagala kuyafanya yote ya kumtafutia maisha mazuri. Ukome na ushike adabu yako kunifuatilia katika maisha yangu.
Lakini sasa hii sio sawa. Achana na Devi, eh? Achana naye, hebu mwache Devi aishi maisha yake. Unajua ndio maana wewe huna mahusiano mazuri na kila mtu. Yaani huna mahusiano mazuri na mtu yoyote, hata mahusiano yako na mwanaume pia huna.
Haikuhusu. Na kwa taarifa yako una bahati leo nimeamka vizuri, vinginevyo ungenitambua. Mpigie simu Devi mwambie namuita haraka iwezekanavyo.
Atoe hela.
Kwani unamdai shilingi ngapi?
1700.
Au sawa basi 2700 mimi nitakupa, sawa?
Hiyo 2700 ya kwako, mimi nadai 1700 yangu tu.
Sawa basi muachie, naenda kukupa mimi pesa yako.
Nige.
Muachie basi kwanza.
Yaani mgeni kafanya makosa.
Nige.
Tima, kama ipo nenda basi kachukue.
Yaani mgeni kafanya makosa kweli kumwachia huyu ile biashara. Yaani kumwachia biashara imekuwa tabu kweli kweli.
We, mgeni gani? Mgeni gani huyo? Toa hela zangu. 1700 yangu hiyo hiyo kamili. Hey, hiyo nyingine yenu. Naletea hela, mimi mwenyewe hela naijua vile vile. Nige hela.
Kwani wewe ni mgeni na Tesa? Tesa kila kitu kwake ni mipango, ujangili, ujasusi. Yaani anaruka kabisa na shuti za tikitaka. Wewe unalielewa hilo?
Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba Nelly ndo mwenye cheti sahihi.
Kwa hiyo mimi nikuulize, wewe unamuuliza kujibu nini wakati kashaharibu? Haya tena, endeleeni kumsukumia mama mwenye nyumba. Washenzi wakubwa. Mtaona za nje.
Guys, sura yangu inaonyesha kwamba nimekuja kwa uzuri tu. Kwa hiyo sina ubaya wowote. In fact, nimewaletea zawadi. Fabrizio, nenda kwenye gari kalete zawadi.
Yeah.
Sijazungumza na wewe one on one tangu utoke mahabusu. Nafikiri una vingi vya kuongea. Sasa unataka tuzungumze mimi na wewe ama unataka wazungumze watu wote wakiwepo?
Ingekuwa vizuri zaidi ningezungumza na wewe. Lakini kama Nelly anataka kukaa, it's okay. By the way, I'm so sorry for your loss. Naelewa kumpoteza mama yako mzazi sio kitu kirahisi. I'm sorry.
Don't you ever mention my mother. Get out!
Nelly, calm down.
Jua wendo wangu Huba, wewe ndio maghabuba.